Kwamba niliweza kukukatisha mwanzo tukianza kwa sababu ni kama tulichelewa kidogo, lakini wakaweza kuingia mapema. So umeona jinsi ambavyo imekuwa, na wanasema kwamba picha ambazo ziko pale ni picha ambazo ni za kuogofya, so hatungeweza kuweza kukumulikia moja kwa moja upate kuona picha ya mpendwa ambaye amelala, so kwa sababu ya jinsi ambavyo zinavyoonekana, but we told you kwamba tulikuwa tushapanga mapema. Kesho tulikuwa twende kwa nyumbani tupate kuangalia pale, kwa sababu kesi kilichofanya mwanzo kabisa na wenzetu ni kesi ambacho kilikuwa kinatujulisha kwamba hali iko vipi, lakini ukweli wa maneno kwamba ni kwamba jinsi ambavyo familia imekuja ni familia ambayo iko chini sana, na tutaweza kujua kwamba ni vipi wale watoto ambao wako pale watano wanaweza wakasaidika. Familia hii ama watu hao wetu wanapoenda kutafuta kazi nje, it is at times we do talk about a lot about them without knowing where they come from and ni nini ambacho kimewafanya wapate kwenda pale, lakini si tuko hapa kusema kwamba mtu akienda anaenda kutafuta ajira ya kuweza kumsaidia, na ni kwa sababu amesongwa sana na mambo mengi yale ambayo yanamfanya kwamba apate kutoka apate kutafutia watoto. Na kwa sasa hatutaongea mengi sana kwa wale ambao wako hapa, lakini kesho tutakuwa nyumbani, na kwa sasa ni kama media zetu tunajaribu kwa advance kidogo, badala ya kurekodi tunakuletea baadaye, tunaweza tukafanya moja kwa moja. Na hiyo hiyo kesho najua kwamba Eunice si kwamba hajulikani, si kwamba hana mtu ambaye anamjua. Kuna wale ambao walisoma naye, kuna wale ambao walifanya kazi naye, kuna wale ambao walikuwa nao training pamoja, kuna wale ambao maybe my WhatsApp group, you maybe one day you met her. So please, we are requesting for your support, for your help where you can, kwa sababu nyumbani tutakuwa pale tupate kumulika. I think the first clip which was done by our dear two ladies, mliweza kuona jinsi ambavyo watoto wanaongea na jinsi ambavyo mama aliwaaga kaenda kuwatafutia, but bad luck ni kwamba maisha yake sasa hivi hayamo tena na wamebaki kwa hali ambayo ni mbaya zaidi. At times when we come online tunakujanga sisi tunawajulisha ni nini ambacho kiko on the ground, na at times tunaomba msaada kule ambako unawezekana. Nashukuru Mungu kwamba all the time wakati ambapo tunafanya these clips tunapatanga at least mtu mmoja ama watu wawili wa kuweza kusimama na hizi familia, and maybe I know Eunice ambaye sasa hivi amelala.
Naomy.
Oh, yeah, sorry.
Naomy.
I don't know why Eunice is coming. Huh? Ama ni kwa sababu tulizika Eunice mwingine pale.
Yeah.
So sorry for that. Naomy ambaye amelala, kuna watu ambao labda mnatoka maeneo hayo, maeneo ya tuseme kwamba ni jirani, ni mtu wa karibu, ni maeneo ya kwenu. These are the people we request for the support, for any help ambayo utaweza kusaidia. Wakati ambapo kifo kinakuja, kinakuja kwa njia tofauti sana, na unakuta kama mtu akikufa ameacha mzigo ambao ni mkubwa sana. I know as we are going maybe to talk with the family tomorrow, najua kwamba labda tutaweza kupata mtu mmoja ama wawili ambao wataweza wakasimama na hiyo familia. Nataka kuwajulisha wale ambao tuko nao hapa, lakini mengi tutaweza kuongea kesho tukifika pale nyumbani, and God willing, tutakuwa online, tutaweza kukupasha moja kwa moja ni kipi ambacho tutaweza kuongea pale kwa media ambazo tutaongea, sababu hapa ni kuwajulisha tu majina alafu tuage. Kwa media ambazo ziko hapa tuko na Mary Esther, tuko na Nyaboke 254, tuko na Mamosi TV, tuko na Kisii Empire na zingine niambie, Momanyi Simba and another one.
Momanyi Simba.
Media ni nyingi. Mahali papo ukiona tu notification, we anza kutazama tu. Dada unaitwaje? Janet Mauti. Huyu ambaye Naomy mko naye aje?
Naomy ni sister yangu.
Your sister, your real sister. Ndio wa kwanza, wa pili?
Naomy ni watatu kwa familia.
Ni watatu. Wewe ni wa?
Mimi ndio last born.
Wewe ndio last born. Okay, huyo ndio last born kitinda mimba. So I think mengi tutaweza kuongea kesho tukifika pale nyumbani. And you brother?
Mimi naitwa Ronald Opio Mauti.
Ronald Opio Mauti.
Opio Mauti.
Na huyo ameaga ni dadako.
Huyo ni sister yangu. Eh, namfuata mara ya pili.
Oh. Ni mara ya pili. Ndio mkubwa eh?
Eh, sio mkubwa, wakubwa wako.
Eh. Amesema watatu.
Sio watatu.
Eh.
Unajua tulizaliwa wasichana ni Wavulana ni watatu, wasichana ni watano.
Aha. Ni watano. Okay, na kwa haraka kwa wale ambao wanatazama kwa sasa, labda wanauliza kwamba huyu Naomy kwao ni wapi? Unaweza ukatuelezea kwamba nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni South Mugirango, Kona, katikati hapo.
Ehe. Mhm. Ukisema kwamba unataka kutoka hapa Kisii town moja kwa moja, hebu tupe mwelekeo.
Sasa moja kwa moja unafika Etago, unaenda njia ya kona hapo katikati Nyatuoni.
Mhm. Mhm. Okay. Basi bono hapa ndo baminto, kesho tutakuwa pale tupate kuongea mawili matatu, na mumesikia kwamba Naomy maeneo yale ambayo ametoka. Kile ambacho tunapigia debe ni kuwajulisha kile ambacho kiko on the ground, kile ambacho kinaendelea. Na kitu cha pili ni ile kwamba we request for your support. Najua kwamba kuna mtu ambaye ako na pesa anangoja tu msaada apate kutoa, but at times wakati ambapo unaangalia mazingira yale, unaweza ukatoa chochote kile ambacho utaweza, kwa sababu watoto ndio ambao tunalilia, watoto wadogo sana. Kuna tetezi watu wanaongea na huenda tukatoka hapa na ukakuta mambo mengi mtandao pale nje kwa sababu ya yale ambayo watu wameongea mawili matatu pale. Je, Naomy ana macho?
Naomy hana macho, hata ninamwangalia saa hii hana macho.
Ana macho kabisa.
Hana macho.
Habari mliopata ya kwanza kabisa ilikuwa inasema kwamba Naomy alijinyonga.
Na basi ya kwanza tulipata ati Naomy alijinyonga.
Yes. Alikuwa amewaambia kwamba kuna shida yote ambayo anapitia.
Hakutuambia sita, lakini tulikuwa tunaongea na yeye.
Mlikuwa mnaongea. Okay. Sasa mkapata habari kwamba
Lakini sita ilikuwa na mzee yake, yeye walikorogana na pesa.
mwajiri wake.
Sasa badala ya wiki moja tukasikia huyo Naomy amejinyonga.
Okay. Kulingana kwa kuangalia kwako unaona kama ni kujinyonga ama ni kunyongwa?
Ile alikunyongwa.
Okay.
Ile kunyongwa.
Kulingana vile umeangalia.
Vile nimeangalia.
Haya, hayo ndio nilikuwa nataka muyasikie ama mpate kujua, isije kaa kwamba tumeanza kupeperusha ya kwetu hapa na hatujui. Baba, unaitwaje kwa majina? Songa mbele kidogo tu.
Kwa majina naitwa Peter Obuba.
Okay, huyu ambaye amekufa ni nani?
Yes. Huyo ambaye amekufa ni bibi wa ndugu yangu mkubwa.
Okay, ndugu huyo hayuko hapa.
Ndugu huyo yuko, bwanake yuko tu hapa hivi.
Oh.
Mwenye amefiwa hapo tu karibu.
Ako karibu.
Yes.
Okay, ni nini ambacho unaweza ukaongea kulingana na yale mambo ambayo umeona, picha umeona na mambo ya Saudi, nini ambacho unaweza ukaongea?
Mimi mambo nitaongea ni ile ya kusema nimeona wakati tuliambiwa ati Naomy amekufia huko, na vile tumemuona saa hii tukaambiwa ati alikuwa amejinyonga yeye mwenyewe huko.
Yes. Yes.
Naomy vile mimi mwenyewe vile nimeshuhudia kuangalia Naomy hakuwa amejinyonga, Naomy amenyongwa sababu mtu kujinyonga huwezi kujinyonga tena ujitoe macho.
Yes. Okay. Kwa hivyo ni macho moja ana ama ni yote?
Ana macho, macho moja ni iko tu iko kubwa, ingine moja haiko.
Okay, ukiangalia uso wake ni kulikuwa na vita ama nini ame?
Amenyongwa tu, yani ni ile anaonekana ati kwa shingo kamba imepita tu huko.
Oh,
Ni kuna rama.
kuna alama.
Yeah.
Okay, na kwa sasa hivi labda una ujumbe ule ambao unaweza ukatoa kwa wenzetu ambao wako pale Saudi na wengine ambao wanataka kwenda pale, nini ambacho unaweza kaambia watu?
Mimi kitu nitaambia watu ni ile hii maneno imetendeka, hii kitendo imetendeka, sio kitendo ya muhimu, sio kitendo ya kutufurahisha, sio kitendo ya kufanya watu hata tuseme ati watu waende huko, sababu mwenye ataenda huko sasa ni sisi, hata wenye wameshuhudia, hata wameona kwa TV, hata wenye wameona hiyo maneno kwa nini, kwa runinga hizi zingine tunasema hizo maneno hizo sio kitu mzuri.
Yes, yes. Mumeweza kuongea na mwajiri yule ambaye aliweza kumpeleka nao mtoka hapa mpaka Saudi? Mliongea naye?
Tuliongea naye mwenye alimtoa hapa hivi, alikuwa wakati tulisikia Naomy amekufa, ikafika wakati akasima simu, ndio sababu Naomy wakati tulisikia Naomy amekufa, amekaa muda wa mwezi mmoja na karibu na wiki mbili amekaa huko.
Yes.
Ile kumtafuta alikuwa amesima simu yake, alipotea kabisa. Sasa wakati tulikuja tukaweka tu runinga ya Citizen TV, tukaweka, wakati tuliweka hiyo tukaanza kuweka kwa watu wakaongea.
Yes. Yes.
Wakati watu waliongea, ndio ilimtoa tu mahali alikuwa amejificha, ndio akaanza tena kupiga simu kusema ati mbona mmeweka tena hiyo maneno ya TV, nani aliwaambia? Sasa kutoka hapo ndio sasa hii maneno ilianza kufuatiliwa mpaka vile Naomy imefika hapo.
Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba mtu akikuja ama labda kuna pesa mnapewa, maybe compensation ama chochote kile. Is there anything ambacho umepewa? Ni gharama yenu kuhakikisha kwamba mwili umefika hapa?
Hatujapewa chochote. Ni gharama yetu.
Pesa ambayo mmechanga.
Yetu.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda na kujua kwamba wapendwa wamechoka, Na wametoka Nairobi hadi kufika hapa na wana machozi mengi sana.
Huyu mzee anataka.
Tungeongea mengi, but I think kwamba tunaweza tukaongea mengi vizuri tukiwa nyumbani, na pia kaunti yetu ipo, ndo serikali yetu ya kwanza. Kabla tufikie serikali kuu, kuna kaunti yetu ya kwanza. Kuna mambo ambayo yatakikana yaangaliwe, kwa sababu najua kwamba familia ni nyingi, na kama tunapigana na umaskini, familia ni nyingi sana ambazo ni maskini na watoto wao katika nchi za nje kutafuta. So as a county I think yatakikana iangaliwe kwamba wanetu ambao wako nje ni wangapi na jinsi ambavyo wataweza kuwekewa security, kwa sababu unakuta kwamba watu wetu wananyongwa, tunaleta tunazika, na hiyo kesi inaisha tu hivyo. And I know we are fighting what we call poverty, na kama tuna fight hiyo poverty, what we are supposed to do ni ile kwamba pia hawa wanyonge pia tuweze kuwapigania, because najua kwamba yeyote ambaye ametoka hapa ameenda kutafuta lazima ni masikini, au sio? Ni umasikini unatutoa nyumbani kwenda kutafuta tari ogwanja usabona mwaka na gwakoteba.
Yes. No.
Ngorigie gochi.
Oh, yeah.
Huyo iga.
Asante sana ndugu yangu.
Yes. Okay.
Haya ni mambo ambayo tumeona, tumeshangaa kuona kifo kama hiki, kwa vile asha kama hizi wa Kenya, sijawahi kuona Mkenya akinyongwa vile Naomy ameshanyongwa hivi.
Yes. Yes.
Sasa ukimwangalia yenyewe huwezi ona kama ni binadamu, macho hakuna. Kutoka yake hapa yule alipotoka hapa, hata siku nyingine tulishangaa, sasa hii sauti kuna nini huko? Hata ikaa hapa nyumbani, mandizi tuko nayo, mimea tuko nayo, chai, majani chai iko, pesa gani siko kule? Huko watu wetu wanapelekwa kule, wakienda kule kurudi hapa ni maiti wanarudi hapa. Hata sauti, hata wale ambao ni agent ambao wanatoa watu hapa, labda wanajua namna ya kupeleka hawa kule. Sasa ukiangalia vizuri, asha tukisha kufikiria vizuri, labda wanataka kuchukua talo ya watu macho, wanaenda kuwekea watu wenzao. Kwa vile sasa inaonekana vifaa kama hiyo hakuna kukua.
So inaweza kuwa kama biashara.
Kama biashara ambayo Wakenya wanafanyiwa na Wakenya, asha serikali yenyewe iko na tena, wakati wanapewa passport ya kwenda kule, serikali si nyima hao tafadhali. Nyima hao hata asha kama kaunti yetu iko hapa hivi, tunaomba kaunti yetu sasa kutoka Kisii iangalie vizuri na serikali weka macho vizuri.